Jambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yashibisha uchumi wa kidijiti. Samia ashuhudia utiaji saini mikataba ya ubia wa miundombinu, minara ya simu 758 kujengwa, 304 kuongezewa nguvu, ahidi serikali kushughulikia gharama za bando. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika ni mema matupu kwa Membe, asifiwa duru za siasa, usalama, jamii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mambo yaenda kasi ujenzi SGR, habari katika ukurasa wa pili. Tanzania Uingereza zafurahia uhusiano wa kihistoria, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika matatani kwa kujiteka apate milioni 3.5, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika polepole washtaki wasiotumia viwadudu vya Kibaha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni haweni bei za bando mbioni, Samia atoa maagizo kwa watendaji wa TAMISEMI, kampuni za simu kazi kufikisha mawasiliano kwa vijiji 4708 yaanza rasmi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Dr. Tulia Asugu jino kwa jino, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Sungusia wa TLS kusaidia katiba mpya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika uchambuzi wa rasimu mpya sera ya elimu, Mabala Magava waibua maswali magumu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Sefue kazi iliyopigwa na JK Membe haijawahi kutokea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3. Gazeti hili likiandika Dar es Salaam, aliyewahi kuwa katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue asema wizara ya mambo ya nje nchini ya Bernard Membe ndiyo iliyofanya vyema zaidi ukilinganisha na nyingine. Habari ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele, huku likiandika Yanga Sports Club wabeba tena IC, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni SAMIA MBOGO urasimu vibali vya minara ya simu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika simulizi madai ya mwanafunzi kujiteka kutaka pewe mamilioni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kikwete Membe alikuwa msaada mkubwa kwangu kikazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika utata waibuka vifo wanafunzi wakichota maharage kwenye tangi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe likiandika michezo, Yanga rasmi bingwa 2022 2023. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mawasiliano kufikishwa katika kata 1258 zenye vijiji 3704. Rais Samia afungua faida za smartphone vijijini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kuimarisha huduma za mawasiliano ni kichocheo kikubwa cha kuwezesha sekta zote kukua, kwa sababu ni sehemu ya ukuaji wa uchumi. Tunakwenda kuongeza huduma za mawasiliano, tunakwenda kukuza biashara vijijini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wazee kijijini Rondo wamzungumzia Membe, habari katika ukurasa wa 3.
CCM yahusishwa kifo chake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika CCM kumwaga kompyuta shule za msingi, habari katika ukurasa wa 2. Afya, unusaji kwapa watajwa kuwa tiba ya wasiwasi, habari katika ukurasa wa 7. Mchengerwa atua Mbarali, hali shwari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika Dr. Mwinyi ataja maeneo matano mwongozo wa kazi CCM Zanzibar, habari katika ukurasa wa 10. Mzee Mwinyi atoboa siri alipohamia Ikulu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia, mawasiliano ya kisasa kuifungua nchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi, tutaijengea uwezo wa kiuchumi CCM, habari katika ukurasa wa 2. Zanzibar Leo limeandika mfumuko wa bei wapanda kwa kiasi kidogo, habari katika ukurasa wa 2. Wafanyabiashara mitumba kikangoni, habari katika ukurasa wa 3. Mpinzani wa Erdogan aishutumu Urusi kuingilia uchaguzi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi Jumapili ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Pia ninalo gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kata 713 kujengewa minara 758 ya mawasiliano, zitatumika bilioni 10.2 kuiongezea uwezo minara 304 kuifungua Tanzania kiteknolojia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Giza nene vurugu wananchi wa hifadhi Mbeya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Watumishi BRELA watakiwa kufanya kazi kwa bidii, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Balozi Shelukindo akutana kwa mazungumzo na mabalozi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika tunakwama wapi kiuchumi EAC Dr. Mwigulu, habari katika ukurasa wa 2. Michezo, gazeti hili limeandika Yanga bingwa tena ligi kuu ya Wakanda Dodoma Jiji 4-2, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika Yanga Sports Club 4 Dodoma Jiji 0. E bwana e, Yanga yabeba tena Musonda muda noma, kikosi cha Sepa Sauzi kibabe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. 750 milioni pesa anazopata Yanga kwa ubingwa huo. Lakini pia gazeti hili limeandika Brazil abadili gia Simba Sports Club, BM33 Firi wanukia Singida. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Arteta ataka beki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Premier League leo Jumapili ni Everton versus Manchester City, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Jumapili leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nyie Yanga raha yabeba ubingwa wa 29 ligi kuu bara, matokeo ikiwa ni Yanga 4 Dodoma Jiji 2. Zimbwe Kapombe ngoma nzito, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi anika usajili mpya Yanga Sports Club, Haaland atoa tuzo ya mchezaji bora, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini kikubwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii.